Naam, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahala tunapoongelea masuala yahusuyo uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Leo tutakuwa tunaangalia kitu fulani ambacho kinakuwa kinaendelea kuwa Magufuli alikuwa ni dikteta. Magufuli alikuwa ni dikteta mnyonga demokrasia, asiyejali watu, asiyejali maisha ya watu wengine, alikuwa anajijali yeye tu na kundi lake. Okay, hili jambo limekaa namna gani? Hili jambo limekaa hivi: ukiwa na mtazamo wa magharibi, wa nchi za magharibi, kweli Magufuli alikuwa ni mtu mbaya sana, tena alikuwa ni dikteta wa hatari. Ukiwa na mtazamo wa magharibi, Magufuli alikuwa ni mtu mbaya sana na alikuwa ni dikteta asiyependa demokrasia. Lakini demokrasia tunayoiongelea hapa ni demokrasia ya namna gani? Kwa mfano, hii demokrasia ambayo watu wamekuwa wakiipigia kelele ni demokrasia ya namna gani? Unaidefine namna gani? Demokrasia hii unaweza ukaidefine kwa definition ya Abraham Lincoln, for the people, of the people, by the people, kwamba ndio hasa ndio definition ya demokrasia. Lakini definition hii ya demokrasia ipo kwa ajili ya kuwa favor wazungu, sio watu weusi. Hakuna mahali popote katika nchi ya Afrika ambapo demokrasia iliingia halafu baada ya hapo kukawa na amani. Angalia taifa la Misri. Misri, Mohamed Morsi ndo alikuwa kiongozi wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia, na Marekani kwa unafiki wakampa na pongezi kabisa, na wakalipongeza taifa la Misri kwamba Mohamed Morsi amechaguliwa kidemokrasia. Alikuwa ni wa kundi la udugu wa Kiislamu au Muslim Brotherhood. Lakini baada ya hapo akaanza kuundiwa figisu figisu figisu, mwaka mmoja tu akawa amepinduliwa na kushtakiwa juu na mashtaka hayo, na akaenda akafia pale mahakamani kwa sababu tu ya shetani anayeitwa demokrasia. Demokrasia ya kweli ni uhuru ulionao, na nchi nyingi za Afrika hazina uhuru bado, kwa sababu unapoongelea uhuru lazima uongelee uchumi wako mwenyewe, uongelee kujitegemea we mwenyewe, uongelee uweze kujiendesha mwenyewe, uongelee uweze kuamua mambo yako wewe mwenyewe. Lakini kwa sasa nchi nyingi za Afrika zimekwama kwenye pepo linaloitwa demokrasia. Ndio hii sasa inapokuja kiongozi akatokea mzalendo ndani ya Afrika, utaona vyombo vya magharibi vimeanza kumuundia propaganda. Nikupe mfano mmoja mdogo tu ambao nao utakuwa ni shahidi katika mfano huu. Je, unakumbuka kwenye kipindi hiki cha corona hiki ni nchi tatu hazikwenda lockdown. Kulikuwa na nchi ya Belarusi kwa mtaalamu Alexander Lukashenko wa bara la Ulaya kule, lakini kulikuwa na nchi ya Burundi pia, kulikuwa na Tanzania. Lakini Tanzania ndio kelele zote za dunia zilikuwa ni Tanzania kuhusiana na corona, hawajali watu, watu wanakufa na nini. Hata ukijaribu kuangalia watu waliokufa hapa Tanzania na watu waliokufa kule kwao, je, ni watu wamekufa wapi ambako watu wamekufa wengi? Kwa unapoongelea leo kuhusiana na demokrasia, manake unaongelea kuhusiana na uhuru wa kweli ambao watu wanao, lakini hatuna uhuru wa kweli. Hiyo sio kweli kama tuna uhuru wa kweli. No, mzungu alipokuja Afrika aliiona Afrika akaona ni mali ni nzuri ya kupendeza, angetamani Afrika ichukue aihamishie Ulaya, lakini alichokifanya akaona ili haliwezekani. Alichokifanya akaichukua Ulaya akaihamishia Afrika. Kwa sasa hivi ni Ulaya ndani ya Afrika. Ndio maana unaweza ukaona kama Afrika Kusini, taifa la Afrika Kusini ni taifa ambalo linaishi, angalia maisha yao yako kiulaya Ulaya, viwanda, angalia miundombinu yote. Kwa nini? Kwa sababu mzungu alikuwa na akili, alipiga mahesabu sawa sawa kwamba no, siwezi kuihamisha Ulaya kuileta Afrika. Kwa hiyo nifanyeje? Wacha niamini, siwezi kuihamisha Afrika kuipeleka Ulaya. Kwa hiyo wacha niihamishe Ulaya niipeleke Afrika. Ndo mataifa kama hayo. Na leo hii sasa unakuja unaambiwa na watu ambao kimsingi wamejikinai kwamba Magufuli alikuwa anaminya demokrasia.
Na demokrasia ya kweli kama nilivyokuambia ni uhuru wa kweli, ambao huo sasa ukiwa na huo uhuru wa kweli, hiyo sasa ndio tunayoita demokrasia. Okay, naomba nikupeleke kwenye mfano mmoja wa Biblia alafu utanielewa vizuri zaidi. Kwenye kitabu cha Mwanzo kuna familia moja ya mzee Isaka, alikuwa na mke wake anaitwa Rebeka, na walijaliwa kupata watoto wawili ambao walikuwa ni mapacha, Esau na Yakobo. Na Esau alikuwa ni muwindaji anayewinda huko mapolini, anawinda na hivyo. Lakini Yakobo alikuwa ni kama mtoto wa mama. Hata ukisoma Biblia yenyewe vizuri inakuelezea vizuri zaidi. Yakobo alikuwa ni kama mtoto wa mama ambaye siku zote anakaa nyumbani tu. Sasa siku moja Esau ameenda akawinda akakosa mawindo. Alivyorudi amerudi njaa inamuuma kweli kweli. Alipofika akamkuta Yakobo. Yeye Yakobo kwa sababu anashinda nyumbani, basi amepika, wanaita chakula cha dengu, lakini kimsingi kwa leo tungeweza kufafanua ni kama makande tu. Kwa akakuta amepika makande, akamwambia mdogo wake kwamba naomba unipe chakula. Mdogo wake akamkatalia akasema, no, nipe kwanza haki yako ya uzaliwa wa kwanza, ndipo nitakupa chakula changu. Okay, kwa hizi familia zetu za Kiafrika zinaweza zikawa hazijui sana, lakini kwa wenzetu Wayahudi walikuwa wanajua sana kuhusiana na haki ya mzaliwa wa kwanza, kwa maana huyu ndio mmiliki na mrithi wa kila kitu. Lakini huku watu wengi wa Afrika hatujitambui. Mzaliwa wa kwanza ni mvuta bangi, mzaliwa wa kwanza we ni mlevi, mzaliwa wa kwanza we ni muhuni, mzaliwa wa kwanza we ndio chanzo cha kupata presha kwa baba yako na mama yako na wasumbua. Lakini kwa wenzetu kule Wayahudi, wao mtu mzaliwa wa kwanza alikuwa na maana sana sana. Kwa hiyo Esau anapomwambia Yakobo, nipe kwanza, nihakikishie kwamba utanipa haki yako ya uzaliwa wa kwanza, alikuwa amemaanisha kitu fulani. Sasa nataka unielewe vizuri hapa kwa pointi ninayotaka kuiongea. Katika kuumbwa wanadamu hapa kuna races mbalimbali. Kuna sisi wa Afrika tuko watu weusi, kuna wazungu, kuna Wachina, kuna Waarabu, kuna Wafilipino, kuna Wahindi, vyovyote uwezavyo. Lakini katika kuumbwa mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza ni mtu mweusi. Mungu alimuumba mtu mweusi kutokea kwenye udongo mweusi. Hata udongo, hakuna udongo mweupe. No, ni udongo mweusi. Alimuumba mtu kutoka kwenye udongo mweusi, na alipomuumba huyu mtu kutoka kwenye udongo mweusi, kitu alichokifanya Mwenyezi Mungu akampa bara la Afrika. Alafu alivyompa bara la Afrika akambarikia na rasilimali nyingi za kutosha na vitu vingi ambavyo kimsingi hata tukianza kuviongea hapa vingine ni vingi sana. Madini ndo nayo yaongelea sana. Okay, ukiacha na rasilimali zingine tulizonazo kama maziwa, mito, bahari, lakini ukiacha kama mazao tulionayo, milima, ukiacha misitu mikubwa, ukiacha wanyama tulionao kwa ajili ya utalii, lakini ninachokiongelea hapa naongelea hasa kuhusiana na nini? Kuhusiana na yule mzaliwa wa kwanza ambaye ndio mtu mweusi. Na ukitaka kulithibitisha hili, nenda kaangalie wazungu wakifanya utafiti wa kutaka kugundua mtu wa kwanza alikuwa yuko wapi, mahali wanakokimbilia kwenda kufanya utafiti, utagundua ni Afrika, sio kwingine. Ni Afrika ndiko mahali wanakofanyia utafiti. Ulaya hawawezi wakafanya utafiti kule. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa kwanza alikuwa hapatikani Ulaya, alikuwa anapatikana Afrika. Hata fuvu la binadamu wa kale kabisa liko wapi kama sio Afrika? Tena Tanzania, Olduvai kule unaambiwa. Okay, sasa kama ni unyayo, nadhani ni unyayo wa mtu wa kale. Lakini kama iko namna hiyo, it means kwamba kwa tunaweza tukaona kwamba inawezekana bustani ya Eden ilikuwa ni Ngorongoro. Ndivyo kwa wanasayansi na wanahistoria walivyokuja kugundua, maarchaeologist walivyokuja kugundua. Okay. Lakini mzungu huyu huyu ndio anayefanya utafiti sana katika bara la Afrika. Kuna mtu mmoja, kumbuka, niliposti makala fulani, tulikuwa na mchambuzi, I mean, ni video fulani, tulikuwa na mchambuzi wa mambo anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Wakati tunachambua naye, mtu mmoja hapo akaja kwenye comment akasema, mnawezaje kuwasema wazungu vibaya wakati hata elimu mnayoitumia wao ndio wamewapa? Huyu mtu haelewi kitu kimoja, kwamba wazungu walileta kitu inaitwa miseducation.
Kwa maana kwamba mtu unayemfundisha kitu, huyu mtu ndio unaweza kucontrol future yake itakuwa namna gani. Berlin Conference ya mwaka 1884 mpaka 1885 iliyokuwa imefanyika Ujerumani katika mji wa Berlin, ndio maana ikaitwa Berlin Conference, chini ya Kansela Otto Bismarck. Kuna mzungu mmoja wa Ubelgiji alikuwa anaitwa King Leopold wa pili. Alitoa pointi pale kwenye ule mkutano akasema kwamba tunatakiwa ili Waafrika tuendelee kuwafanya waendelee kuwa masikini na waendelee kuwa kwenye utumwa walionao, tunatakiwa kuwapelekea elimu. Elimu ambayo tutawafundisha vitu ambavyo ni vitu vya hovyo hovyo tu. Kwa hiyo tukaletewa, kuanzia hapo tukaletewa elimu ya kukumbuka. Sio elimu ya kucreate vitu, sio elimu ya kutengeneza vitu, no, ni elimu ya kukumbuka ndio tulioletewa. Na unaona ile elimu wametuprogram. Nakumbuka mimi zamani katika hii nchi ya Tanzania kuna watu walikuwa wanatokea wanatengeneza bunduki. Wakitengeneza bunduki, huyu mtu ataenda kuozea magereza, ataenda kuozea jela. Kwa nini? Kwa sababu ametengeneza bunduki. Kwa nini? Kwa sababu tuliaminishwa kuwa ili vitu viweze kuwa vizuri vinatokea nje ya bara la Afrika. Tulikuwa hatuna uwezo wa kujiamini sisi wenyewe. Kwa hiyo walituletea elimu mbaya. Nakumbuka profesa mmoja wa Zambia aliwahi kuongea hiki kitu. Hasa walituletea elimu ya kukumbuka. Zinjanthropus, Homo habilis, Homo erectus. Mamake Shaka Zulu alikuwa anaitwa nani? Mto mrefu kuliko yote Afrika ni mto gani? Mlima mrefu Afrika ni mlima gani? Inatusaidia nini? Haya, huko huko shuleni unaambiwa mgunduzi wa mlima Kilimanjaro alikuwa ni mzungu anaitwa fulani. Swali la kujiuliza, kabla huyo mzungu hajaja, je, mlima Kilimanjaro ulikuwa haupo? Kabla huyo mzungu hajagundua kwamba kuna mlima Kilimanjaro, je, kulikuwa hakuna wakazi walioko wanaoishi hapo? Naambiwa aliyegundua mlima Meru ni mzungu fulani. Je, kulikuwa hakuna wakazi wa hapo Meru? Mlima Kilimanjaro Wachaga walikuwepo, unaitwa Kilema Kyalo. Lakini yeye akaja akabadilisha, unaitwa mlima Kilimanjaro. Leo unaambiwa mgunduzi wa mlima Kilimanjaro alikuwa ni mzungu. Miseducation. Hawakukuletea elimu uweze kujua rasilimali zilizoko ndani ya bara la Afrika. Hawakukuletea elimu uweze kutengeneza we mwenyewe magari. Hawakukuletea elimu kwamba nina madini hapa ya kuweza kutengenezea kompyuta. No, hiyo elimu walibaki nayo wao. Lakini sisi wakatuletea matakataka, wakatuletea ujinga. Ndio huo huo ujinga mtu mwingine anakubishia kwao, anakuambia kwa nini unawakandia wazungu wakati wazungu wamekuletea elimu? Tungekuwa na elimu tungekuwa na uchumi mzuri. Tungekuwa na elimu nzuri tungekuwa na viwanda. Tungekuwa na elimu nzuri tungekuwa na teknolojia nzuri ambayo ni ya hapa hapa Afrika. Tungekuwa tunatengeneza magari Afrika. Usije ukaniambia hivyo kwa sababu kuna jambo ambalo unakuwa haulielewi vizuri. Okay, maana yangu sio kubishana na huyu. Lakini maana yangu ni kwamba nilipokuwa natoa ule mfano wa Esau aliamua kuuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya makande. Ndivyo ilivyo, wazungu wamekuja, alafu katika kuja wametuletea makande, na sisi tunakubali kuuza utu wetu, tunakubali kuuza uzalendo, tunakubali kuuza ukuu wa Mwafrika kwa sababu ya makande ambayo yameletwa na mzungu. Napoongelea makande ni vile mtu ameahidiwa vipesa kidogo tu, nenda kamuue ndugu yako na anaenda anamuua. Nikupe mfano mmoja uliotokeaga mwaka 1960 katika nchi ya Kongo, wakati Patrice Emery Lumumba, mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, anapouawa, aliyekuwa anashuhudia yale mauaji alikuwa ni Sese Seko Mobutu Kuku Ngbendu wa Zabanga. Akiwa anayashuhudia yale mauaji, tena amepewa amri na Wabelgiji muue huyu, kwa sababu aliyekuwa amepewa kwanza alikuwa ni Joseph Kasavubu, rais wa kwanza wa Kongo baada ya Kongo kupata uhuru wake, na waziri mkuu wake akiwa ni Patrice Emery Lumumba. Lakini akaja akauawa, na kuna video kabisa ukiona hiyo clip mpaka itakusikitisha. Yuko hapo Sese Seko Mobutu anaona mkongomani mwenzake anauawa, yuko hapo na anaangalia. Afrika ni moja, lakini wazungu wamefaulu kutugawa. Uwezo kaniambia mimi ni mgeni ndani ya Rwanda. Hauwezi ukaniambia mimi ni mgeni ndani ya Kenya. Huwezi ukaniambia mimi ni mgeni ndani ya Afrika Kusini, ndani ya Zimbabwe, ndani ya Lesotho, ndani ya Djibouti, ndani ya Malawi, Zambia, ndani ya Nigeria, ndani ya Togo, Ndani ya Mali. Huwezi ukaniambia mimi ni mgeni ndani ya Ivory Coast, ndani ya Tunisia, huwezi ukaniambia mimi ni mgeni. No. Lakini inakuwa mgeni kwa sababu wazungu walikuja wakatuwekea mipaka. Na sio hilo tu, wakaja wakatugawa kwenye upande wa fedha. Tanzania ina currency ya kwake, Kenya ina currency ya kwake, Uganda ina currency ya kwake. Wakati wao bara la Ulaya wote wanatumia euro. Ukienda Marekani yote ile ni muunganiko wa nchi 50 ambazo ndo zinaitwa majimbo, wanatumia US dollars. Lakini sisi tumegawanyika. Kenda nini Uganda ni Uganda shilling. Nenda Kenya K shilling. Njoo Tanzania T shillings. Nenda Afrika Kusini utakuta kitu kingine. Nenda Zambia utakuta kuna kwacha. Nenda wapi hivyo? Kwa nini? Kwa sababu wasipotugawa hawawezi wakatutawala. Kumbuka mliosoma historia, kuna kitu kinaitwa divide and rule. Wagawe na uwatawale. Hiyo divide and rule wameileta kwa namna nyingine, na sisi tunalinda maslahi yao pasina wao kujua. Kumbuka wakati wanauaga mwili wa aliyekuwa mfalme wetu wa taifa la Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli pale Dodoma, kumbuka rais wa Msumbiji aliongea hili jambo. Akasema kwamba alikuwa anapigiwa simu asubuhi na Rais Magufuli kwamba amka ndugu yangu tuanze kazi. Kwa nini? Kwa sababu Magufuli aliamini katika Uafrika wetu kwamba tunaweza tukafanya kazi tukiwa pamoja sisi kama Waafrika. Aliliamini hilo sana, aliamini katika hilo. Ndio maana sasa unaona wazungu hawawezi wakakubaliana wewe hapo uweze kuwa huru. Ukiwa huru wao ni wanakufa. Kuna klipu moja inayotembea mitandaoni ya mzungu mmoja alikuwa anaongea, yupo kwenye kikao chao, akasema by any cost make sure you make Africa remain poor. Kwa gharama yoyote hakikisheni mnaifanya Afrika iendelee kuwa masikini, kwa sababu there is no way we will survive without Africa. Huyo ni mzungu anaongea. Wanakuja wanatuibia vitu huku na bado wanakuambia your country is so poor. Hii ni ulimwengu wa tatu. Ulimwengu wa tatu mnakuja mnaiba. Kwa nini msikae kwenu Ulaya? Tuone kama nani. Kwa nini? Kwa sababu siku zote Afrika haijawahi kuhitaji msaada wa mtu yeyote. Afrika haijawahi kuuhitaji ulimwengu, ila ulimwengu ndio umekuwa ukihitaji Afrika kwa miaka na miaka. Hata leo tukasema kila mtu ajifungie kwake, Afrika ibaki Afrika na wao wazungu wakae kwao kama kwao, watakufa njaa, mimi nakwambia. Ila tu kwa sababu tumekuwa brainwashed, ndio maana tunaona kwamba bila wazungu hatuwezi. Sio kweli. Leo hii tunahangaika kulipa madeni waliotulazimisha kukopa. Tunalipa mikopo tuliyolazimishwa kuikopa. Hatukuwa na haja ya kukopa. Sisi ndio tutakiwa tuwakopeshe wao. Kwa mali wanazokuja kuzichukua huku, tutakiwa tuwaandikie wao kwamba umechukua dhahabu, hii dhahabu ilikuwa na thamani yake ilikuwa ni trilioni 500. Kwa hiyo tunakuandikia hapa, haya tuambie mkopo wetu unaanza kutulipa lini. Wao ndo waandike. Lakini leo eti ndio tuna madeni sisi Afrika, tuna madeni Ulaya. Hivi ni akili ujinga huu? Yaani nikianzaga kufikiria hivi ndio maana nasema tutaiishi hii falsafa ya Magufuli. Pro Lumumba wa Kenya alisema Magufulication of Africa. Hata kama hayupo, lakini tutaiishi hii falsafa kwa sababu alituonyesha njia kwamba kila kitu kinawezekanika. Kwa watu wenye mashamba, mtu anaweza akaja shambani kwangu akaniambia nataka nikate nyasi za ng'ombe, tukakubaliana mkataba fulani, kaambia okay sawa. Alafu kwenye zile nyasi baadaye wakati anaondoka nazo ninamuuliza kwamba kwenye hizi nyasi hebu naomba nikukague. Na ndani ya nyasi nakuta kuna mihogo. Hatukukubaliana kwamba kwenye lile shamba avune mihogo aifiche kwenye nyasi. Alafu jirani anatokea ananiambia usimwambie huyu hiyo sio nini, kwa sababu atakushtaki. Atanishtaki vipi wakati shamba ni la kwangu? Ndio ujinga tuliokuwa nao. Magufuli anaposema kwamba hii makinikia hakuna kuipeleka nje, tunataka mpembue hapa hapa, mtuambie ni nini kilichoko humu ndani ya mchanga. Anatokea Mtanzania mwenzewe anasema no, watatushtaki. Okay, wakatushtaki kwa mali yetu. Yaani mali ni ya kwetu, alafu waende wakatushtaki, na wewe ukiwatetea useme watatushtaki. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umepewa makande wewe. Ndio unataka kuuza haki yako ya uzaliwa wako wa kwanza.
Tunaposema ukuu wa Mwafrika, hakunaga ukuu wa mzungu. Hakuna mzungu sio mkuu, no. Ila wao sasa kwa kutumia, kwa sababu wanaelewa mtu mweusi ni mtu mkuu kiasi gani, kwa kutumia akili zao hizo walizonazo za utapeli, wakaamua kututapeli na kutuonyesha kwamba wazungu kama wazungu wao ni superior and as Africans we are inferior. Kwa hiyo ile superiority ya kwao, wanapokuja huku kwetu wanatufanya sisi tujione hiyo inferior. Yani sisi ni watu duni, wao ni watu wakuu, wakati ukweli ni kwamba sisi ni watu wakuu, wao wazungu ni watu duni. Hilo jambo la msingi sana uweze kulielewa. Lakini tunakutana huku na watu ambao ni vibaraka wa wazungu ambao siku zote wapo kwa ajili ya kutumikia maslahi ya mzungu, sio weusi wenzao. Ndio maana mzungu alimuamuru Mobutu, muue haraka huyu Lumumba, kwa sababu Lumumba anataka kutia kitumbua mchanga. Sisi tumezoea huku kubeba madini kama tuwezavyo, na mikataba huku tulishaweka, tunataka kubeba utajiri ulioko hapa Kongo. Hebu muue huyu, anataka kuzuia. Kwa haraka sana Mobutu akaenda akamuua nani? Akamuua Lumumba. Mobutu ametawala, ameiletea majanga Kongo, yaani majanga ya hatari kweli kweli. Akaja akaingia mzalendo, Laurent Desire Kabila akaingia, wakamtafuta wampe sumu, hawakumuweza kwa sababu naye kama alikuwa kidogo na dhati ya kutaka kuikomboa Kongo. Wakamtafuta wakamchapa risasi naye ndani ya Kongo. Hivi ndivyo ambavyo Afrika tumekuwa tukitumiwa kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa maslahi ya watu weupe. Kisa tu umepewa chakula cha dengu au umepewa makande, kwamba kula haya makande, nenda kalete vurugu kule. Ndio maana huyo mzungu akawa anasema by any cost, hakikisheni mnaifanya Afrika inaendelea kuwa masikini kwa sababu hatuna mahali pa kuchukua. Ndugu zanguni, hata nguvu kijeshi watu walionayo kule Marekani imetoka Afrika. Kwa sababu unapoongelea taifa lenye nguvu, manake unaongelea jeshi. Na unapoongelea jeshi, labda nikupe elimu kidogo hapa. Mwaka 1945 ndio ulikuwa mwisho wa vita vya pili vya dunia. Na hii vita ya pili ya dunia ilifanyikia wapi? Au yani mwisho wake ulikuwaje? Ni kwa Marekani kwenda kulipua Hiroshima na Nagasaki, majimbo ya Japan. Wakatumia bomu la nyuklia kulipua. Na lile bomu la nyuklia limetengenezwa na madini ya uranium yaliyoibwa kwenye nchi ya Kongo. Kwa it means kwamba hata nguvu kijeshi walionayo imetoka Afrika. Kama tungejitambua mapema wa Afrika zamani, it means hayo mabomu ya nyuklia yangekuwa yanatengenezewa Afrika. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo hatukuwa na mipaka. Mipaka imekuja baada ya Berlin Conference. Ndio tumekuja kugawanywa sasa. Huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkenya, huyu ni Mzimbabwe, huyu ni Ivory Coast, huyu ni Algeria, huyu ni Tunisia. Yaani ndipo hapo ilipokuja kuanzia hapo. Ndio maana alipokuja sasa Magufuli kama Magufuli kuja kuleta au kuonyesha njia kwamba kila kitu kinawezekanika. Unaona fujo walivyoanza kupiga kelele kule nje. Oh, anabana demokrasia. Oh, huyu sio mtu mzuri. Huyu ni dikteta. Huyu nini na nini. Kama ni dikteta, sisi ndio tunaojua ni dikteta kwa namna gani. Mnamuita dikteta kwa sababu amewabania. Ndio maana mlikuwa mnamuita dikteta. Ndio maana nikasema kwamba Magufuli alikuwa dikteta kwa mitazamo ya kimagharibi. Lakini katika ukuu wa Mwafrika, Magufuli alikuwa ni mkombozi wa watu weusi. Ndio maana nikasema Magufuli ni itikadi tutakayoiishi milele na milele. Tutawafundisha vizazi na vizazi. Tunajua hapa kwamba ameondoka. Na katika kuondoka kwake kunazaliwa Magufuli wengine wengi sana katika hilo jambo. Ndiyo maana na maana nikasema kwamba Afrika hii yote ni ya kwangu, lakini tumekuja tukaletewa utaratibu na mzungu wa mipaka na kuanza kuilinda mipaka hii kwa gharama. Tumia gharama kubwa kulinda Mkenya asiingie Tanzania.
Tumia gharama kubwa kulinda Mtanzania asiingie Kenya. Na ole wako ukiingia tunakukamata, au kama vipi tunakupiga risasi, mhamiaji haramu wewe, na ni mweusi mwenzako. Wakati nchi za Ulaya watu hawaendi, yani hakuna mipaka inayolindwa hivyo. Na hata mtu akipatikana kwenye nchi nyingine atachukuliwa arudishwe tu nchini kwao kwa amani, lakini sio huko Afrika. Kwa nini? Kwa sababu wamecheza na akili zetu. Leo hii mimi nakuwa mgeni ndani ya Afrika Kusini. Leo mtu wa Zambia anakuwa mgeni ndani ya Malawi. Siku za nyuma tuliwahi kusikia xenophobia Afrika Kusini. Ni Waafrika Kusini ndio wanaowaua watu weusi wenzao. Wanaacha kwenda kupigana na wazungu waliowaletea hayo majanga, wanaenda kupigana na watu weusi wenzao. Ni mzungu ametuprogram tuweze kuwa namna hiyo. Sasa tumefika mahali tunatakiwa tuamke, tujue sisi sote ni ndugu. Lakini hapa hapa Afrika kuna viongozi ambao ni vibaraka wa wazungu, ambao hao vibaraka wanawekwa katika senta fulani fulani. Nililiongelea hili jambo Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati, humu ndani kuna viongozi ambao ni vibaraka. Kiongozi mmoja akitokea wa kweli, wazungu watamwamuru huyu kibaraka wao atume wapelelezi waende wapeleleze huyu kwa nini anazuia maslahi yao. Kwa namna hiyo hatuwezi kufika. Kwa namna hiyo tunatakiwa tupate demokrasia ya kwetu wenyewe kama Afrika, sio hii ya wazungu ambayo ipo kwa ajili ya kutugawa. Otherwise ni kushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba unayoiona chini ya runinga yako hapo. Ni namba ya Airtel. Lakini kwa mwenye mapenzi mema na hii IBM Channel unaotaka tuweze kwenda mbali zaidi, kwa sababu hii elimu lazima iwafikie watu wengi zaidi, na watu wengine wamejaribu kutuambia kwamba tujaribu kuiweka pia kwenye lugha zingine kama lugha ya Kifaransa na lugha ya Kiingereza. Ni kazi kubwa, lakini inahitaji nini? Inahitaji support. Ukijisikia kutusupport, unaweza ukatumia namba hiyo hiyo ya Airtel Money kwa ajili ya kutusupport kifedha, na sisi tutafanya vizuri zaidi. Tunawashukuru ambao mmeendelea kutusapoti. Kwa kweli support yenu tunaiona, hata we mwenyewe utaona kwamba hata vipindi kidogo sasa hivi vinakuwa na ubora fulani, kwa sababu kuna baadhi ya vifaa fulani fulani tumeweza kuvinunua. Lakini kimsingi yote hii ni tuweze kujikomboa. Mfalme Magufuli alianza, na sisi tuendeleze. Kama alijitoa kwa ajili yetu, na sisi tujitoe kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa sababu hii vita ya kujikomboa kifikra sio vita ndogo, ni vita kubwa. Lakini tunatakiwa kupigana, hatutakiwi kuogopa, hatutakiwi kwenda kuchukua makande tuuze haki yetu ya uzaliwa wa kwanza, tuwauzie ardhi yetu wazungu. Niliongea hapa kwa sababu anayechukua ardhi yako it means amechukua kila kitu ulichokuwa nacho, plus wewe mwenyewe amekununua kwa sababu wewe mwenyewe uliumbwa kutoka kwenye udongo. Mtu akichukua ardhi yako amechukua madini yako. Vitu vyote mnavyoviona, ndege, magari, teknolojia tulizonazo, vyote vinatoka ardhini. Vyote ni madini yametoka ardhini. Iwe ni magari, mpira uliotengeneza matairi ya gari, vyuma vilivyotengeneza hiyo gari, vyote vimetoka ardhini. Kwa mtu akichukua ardhi yako, wewe amekuua kimsingi. Ndio maana yake. Ndio maana Magufuli alikuwa anapigana kwamba no, hamtakiwi kuchukua ardhi yetu. Ardhi ni mali yetu sisi kama watu weusi. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na asante kwa kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali katika IBM Channel pamoja na makala mbalimbali tunazoziposti. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana. Amina.